Na mtazamaji wa Kenya 54 News, karibu tena. Natumai weekend yako iko poa mahali popote unaendelea kutazama channel yako uipendayo ya Kenya 54 News. Na Wakenya kutoka kule sehemu za Mount Kenya wanamlilia William Samoei Ruto na kusema ya kwamba amewaibisha licha na kuwa walimsupport na kumpigia kura mwaka 2022. Na mmoja wa viongozi kutoka kule sehemu za Mount Kenya kule Meru County aliyekuwa akigombania kiti cha wadi ama kiti cha MCA ambaye anajulikana kama Brian Mutiga amemkashifu Rais William Samoei Ruto na kumwambia ya kwamba yeye amewaangusha sana pamoja na serikali yake kwa sababu mambo ambayo aliwaahidi Wakenya wakati alikuwa ana campaign, hayo mambo bado hajaweza kuyatimiza. Na kupitia kwa ukurasa wake wa X, huyu Mheshimiwa Brian Mutiga ametuma ujumbe kwake President wa Kenya Mheshimiwa William Samoei Ruto, na hivi ndivyo ambavyo ameandika kwa ule ukurasa wake wa X. President Ruto, we are being crucified because we elected you in 2022. President Ruto, Azimio supporters are bullying us because we elected you. President Ruto, we feel embarrassed for making you president of this country. President Ruto, now the blame is no longer on you, but to the voters who voted for you. You have let down the hustlers and we no longer have faith in you. We no longer trust you. You are in your second, but you honestly seem not to care. Nothing bothers you. Everyone has given up on you. Na mtazamaji anajaribu kumwambia Mheshimiwa William Samoei Ruto ya kwamba Wakenya kutoka kule sehemu za Mount Kenya wamepoteza imani na yeye na hata hawamtambui kama rais wa nchi ya Kenya kwa sababu amewageuka kabisa na hafanyi ama arudishi shukurani kule sehemu za Mount Kenya hata baada ya kuchaguliwa kuwa rais wa nchi ya Kenya. Na mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami na kuomba uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News, ndiposa uwe kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka.